Kuna kitu kinachosaidia kuiweka roho katika utulivu na amani kama upole na kiasi. Haya ni maneno ya Mtakatifu Yohane Chrisostomo, askofu na mwalimu wa kanisa, ambaye leo Mama Kanisa tarehe 13 mwezi wa 9 anafanya kumbukumbu yake. Mtakatifu Yohane Chrisostomo huyu ni miongoni mwa watakatifu wa mwanzo kabisa wa kanisa. Mpendwa mtazamaji wetu wa chaneli ya Maisha ya Watakatifu, nipende kukukaribisha kwa mara nyingine tena kufuatilia tafakari zetu za kila siku za maisha ya watakatifu, ikiwa leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrisostomo. Karibu sana.
Leo tarehe 13 mwezi wa 9, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrisostomo. Huyu alikuwa askofu na mwalimu wa kanisa. Alizaliwa huko Antiokia, Syria mnamo mwaka 349. Baada ya kuhitimu vizuri sana masomo yake, alianza kuishi maisha ya kujinyima anasa. Alipata upadri na akahubiri kwa bidii na kufanikiwa sana. Mwaka 397 akawekwa kuwa askofu wa Konstantinople, Uturuki. Alikuwa mchungaji bora aliyejitahidi kuinua maadili ya mapadri na walei. Alichukiwa sana na baraza la wafalme na hivyo kazi zake zilizoroteshwa kutokana na wivu wa wakuu wa kipindi hicho. Mara mbili alipelekwa uhamishoni. Pia kwa sababu ya uchovu na kukaukiwa alifariki dunia huko Komana katika mkoa wa Pontus, Uturuki mnamo tarehe 14 Septemba mwaka 407. Kutokana na mahubiri na maandishi yake yanayoifafanua imani na kuhimiza maisha ya Kikristo, aliitwa Yohane Chrisostomo, yaani Yohane mwenye mdomo wa dhahabu. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Maisha ya Watakatifu, kutokana na maisha ya mtakatifu huyu Yohane Chrisostomo tunaweza kujifunza mambo yafuatayo. Moja, imani hii tuliyoipokea kwa njia ya ubatizo tunapaswa kuitangaza, kuilinda na kuitetea mahala popote. Ndiyo maana Mtakatifu Yohane Chrisostomo yeye alijipambanua kwamba ni mfundishaji wa imani kwa watu aliokuwa anawaongoza. Cha pili, namna yetu ya maisha ambayo tunayaishi yanapaswa kuendana na maisha ya Kristo mwenyewe. Kristo kwa namna ya pekee ametuwekea sakramenti ya ubatizo ambayo kwayo tunapokea ofisi kuu tatu, yaani ukuhani, unabii na ufalme. Hizi ni ofisi tatu ambazo tunashiriki za Kristo mwenyewe, yaani tunaitwa kuwa watakatifu, tunaitwa kuwa watangazaji wa neno la Mungu, tunaitwa kuwa watangazaji wa ujumbe wa Mungu. Katika maisha ya Mtakatifu Yohane Chrisostomo daima aliweza kulisimamia hili, daima aliweza kujiweka tayari kuwafundisha watu wengine. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, haya yote yaliyoko hapa duniani ni vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo vinatuwezesha hapa na pale, lakini ni vitu vya kupita. Hatuna budi kujikatalia, hatuna budi kuviacha kwa ajili ya tuzo ya ufalme ambao Bwana wetu Yesu Kristo alishatuwekea tayari. Sisi tumeitwa kuwa watakatifu. Daima tunapaswa kuchuchumilia yale ambayo yanatupeleka kwenye utakatifu, yale ambayo yanatufikisha kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana Mtakatifu Yohane Chrisostomo yeye kwa namna yake, kwa namna ya maisha aliyoyaishi, alijikatalia mambo ya anasa, mambo ya kidunia na akajiweka tayari kumtumikia Mungu.
Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, wito wa kila mwanadamu ni kuwa mtakatifu. Haya ndiyo maisha tuliyoitiwa kama wanadamu. Ni juhudi zetu kwa kufuata na kuiga mifano ya watakatifu hawa Pata utakatifu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuwekea tayari. Nipende kukushukuru kwa kufuatilia kipindi chetu na nikukaribishe tena katika tafakari zingine. Asante na Mungu akubariki sana.